Bonjour, jambo kwa watu wote kwa fata. Ilikuwa nilikuwa nataka niongee kidogo na bandugu wangu ba Congolais ba Africain. Ya kwanza iko pole sana kwa watu wote walipoteza ndugu Uvira, mwili mai inatomboka, masources zinatomboka, mai inatomboka tuseme. Ama pole sana, hakuna kitu yenye inalumaka ku sa vile ndugu wako mnapoteza juu na hata siku gani unaweza kamata telefone unatafuta kumuita mais haezi jibia. Vraiment pole sana kwa ile kote. Kote ya pili iko hii problème inafika hii, il faut ikuwe mu spiritualité banaita wake up call. Il faut peuple africain, shi ba peau noire, particulièrement shi ba congolais, il faut tulamuke sasa côté spirituel. Il faut tulamuke sasa. Hii mama kutomboka haiko se tu mai inakosa canalisation au ilifika tu njo vile mai inatomboka. Hapana, iko bitu spirituel, ni bitu ya ndani kabisa. Na tant que hatuyaganye combat spirituel, iko nguvu bitu ingine tuviganye kwa nguvu sana. Musinisikie mbaya, akwa mtu akataza mtu kuomba, akwa mtu akatala mtu kwa na religion yake, mais homme africain, peuple africain, tuko batu spirituel sana. Njo shi bale njo tulikuwaka vile avant tupate mabitu ingine, tuko batu spirituel sana. Na kama tunaanza sababu na spiritualité yetu, bitu mingi tatufikia mubaya yenye tunaanza ona hii masiku ya bitu inafikaka toujours juu ya négligence iko mingi. Tuna négligé sana bitu yetu ya asili. Kitu ya asili haikufe wewe unakuwa mlozi wa mfumu, wewe njo mwenye unaruka usiku, haikufe vile. Ko bitu ya asili tunapaswa respecter tulikutana mwi dunia. Au takia tu na marules zako za mupya, unataka unju jife unju unayua kila kitu, utapata jido, utalumia mbaya. Il faut homme africain uyuko unatokea, tafuta source yako ni wapi, vie spirituelle yako ni yaye. Exemple kotu ya bito Uvira juu iko hii masiku napitikana hii masiku, ile mai zinatomboka haiko mai moya tu, batu iko kule kubazi wanakuambia ke ina ni mai za mingi, liste iko mrefu sange mai ilitomboka. Si afika Uvira mais pitoto spirituel inakuwa presque bimoya yote inafananaka. Sange mai ilitomboka, wanakwambia Kavimvira gani mai ilitomboka, mamai za mingi zinatomboka saa moya. Wapatie histoire kidogo juu ya ile mai itomboka kibure. Mai iko canalisation moya kabambi spirituel. Oza vile tunnel moya hivi uko apita mu tunnel na ba ina réunir par exemple bilima mbili, baba jengea tunnel juu mukie toka mkilima ingine, njo ba sorte ya mai mu spiritualité ile. Ile mai iko tulikutana ile mai pale, awi mai ilitokea wapi? Mai iko tu pale timo ulikutana pale, mais wanataka wanje saboter mai. Usa vile mwenye mwingine wanataka muenvahir mu mwingine yake, mwenye mwingine wanataka mudominer mu mwingine yake, utapata jido, utapata kofi. Ile wa maiko kitu mwa spirituel sana. Ile maiko batu batate balikuwa napanda kuko momo baliniambia pe masiku wanaita ku inoni ntelemo kutambikia. Kutambikia mano nini? Mwile Uvira batate bamwami balikuwa napanda kule ilu kubilima Banatambikia maesprit, banatambikia batu yale bali bashatuacha mwi dunia. Banaenda kule yule hata pendant une semaine, banapiga mangoma, banacheza, banafanya masacrifice. Sacrifice maana yake kuta so upane damu ya mutu njo unaua. Ile masacrifice inakuwa sema roho mbaya. Sacrifice normal ya bien nilo unapana mbuzi, ngombe, njo bakwa nafaa. Banapanda kubilima, banafanya masacrifice. Banachinja mambuzi, mangombe kule yule kusource kwa mai inatokea kusource ya mai kubilima kule. Ima siku bamwami ya mingi ni ba jeune. Ndiyo wanzaita jeunesse, on a emporté quelques plus ya binyi unajua mwi dunia, mais usisahabu source yenye vitu ulikutania pale, usisahabu nini ulikutana pale kwenye unafikia, tradition gani ilikuwa pale. Usiechange kila kitu. Ima siku bamwami ni ba jeune sana ya mangambo ya Uvira, banta bajife biko moderne, wasabu tradition gishi ilikuwaka. Amutambikie tena batate, amutambikie tena maesprit zinakuwa na dirige mai. Haiko njoo ya kwanza ima inatomboka, ishatomboka plusieurs fois, na mara mingi yote inakuwa négligence ya ba être humain, ba homme noir, banasababu kutambikia ile ma force, ma esprit. Esprit inataka damu. Esprit batate wanapanda kule, par exemple kule kubilima, banaongea na ma esprit. Esprit anasema she tuko besoin ya damu na nyi na batu nao normal, banabambia no, na shie mutuache tuikale na amani, musitomboke kwanza hii masiku, mutuache. On comprend. Conversation iko ni bitu na existe. Bukristu mingi situfunge macho. Hakuna mtu ataza mtu kuomba. Omba giso anataka ya kwa problème. Mais uye kama tuko na ma tradition yenye tunapasha fata, kuko ma vie spirituelle nyingine yenye hawezi kimbia. Avant nimalize iko, nakumbuka nilikuwa mtoto, kuko ma histoire tulikuwa nasoma kwa masomo. Ima wakati sasa mtu anaanza komala na comprendre ma vie moi spirituelle, bakwa tuambia nisomaka mu livre ma banasema ma volcan za côté ya ma Amérique latine kule, bakwa sacrifier vierge, mtoto fille vierge juu volcan isitomboke. Ata Goma kwenye natokea nishasikia histoire za vile bakwa sacrifier bitu chini ya volcan juu volcan isitomboke. Ni bitu na existe, haiko miracle, haiko kitu ase inafikafika tu. Hakuna kitu enye inafikaka tu. Kila kitu iko na maana, kila kitu kwa maana nyuma yake. Enezomba bandugu wangu ba africain, tuache négligence. Religion isitufunge macho. Mungu anaexiste, Mungu iko, Mungu iko fasi yote. Mungu iko tu Europe, Mungu iko na Afrique, Mungu iko Asie, Mungu iko Amerique, Océanie, fasi yote Mungu iko. Mekule macoin zote biko na matradition ya wale wanafataka. Hii tradition inakuwa nafanyike masiku wanaanza kila kitu ni bulozi. Ndio yenye mzungu alikia tuchanger mukichwa. Ndio tusifike nguvu, tusikuwe fort spirituellement. Mais ni kitu ya kuchanger. Hii banaita wake up call. Kumbuka unatoka wapi, kumbuka uko nani. Kumbuka tradition ilikutana mudunia. Tunazaliwa masiku. Tuko watu wanaanza zamani, wazaliwa tangu zamani. Watu wanazaliwaka tangu zamani. Haiko shi imagine tuko ba génie, asi tunaona kila kitu, hatuyue, tuko ajifundisha. Tulifika mu hii dunia, tuko ajifundisha dunia kwa modèle gani. Kwa watu balianza zamani, balizaliwa zamani, bana dunia gisi na kuwaka. Bana nature gisi na kuwaka.
Tusijifunge macho, tulamuke, tulamuke, tulamuke. Haiko bitu ya mablague, haiko bitu ya ku négliger, surtout négligence. Tuko ba jeune, mais batate biko mwele ma environnement kule ndani biko négligé. Awa, et pourtant on dit bana ma secret ya mungini. Endelea kwa enda ongea na tate atakuexpliquer vie. Mais mwanzo na batate sa vile njo balozi. Iko na vitu mingi mkichwa, knowledge iko mingi, iko na secret mingi mkichwa yake. Ukamwapprocher atakuibia kule ma secret na utaishi. Ya yangi iko homme africain, kumbuka kama tuko batu spirituel sana. Njo shie bale. Religion tufunge macho. Religion itufunge macho. Mkumbuke. Merci.